Global Services, which will arrange the visa application for all students.
Na kwingineko, serikali imehimizwa kutoa fedha zaidi kwenye ujenzi wa barabara kwa maeneo ya miji. Wakizungumza wakati wa kuzindua ujenzi wa barabara ya Saika Mwengenye kuelekea Chemichemi, uliozungumzwa wakiongozwa na mbunge wa Kasarani Ronald Karauri, wamesema kuwa fedha zinazotolewa kwa miradi kama hii hazitoshi. Amesema kuwa atatoa shinikizo kwa serikali kuhakikisha kuwa fedha hizi zinaongezwa inavyofaa.
Kuna area za Kasarani zilikuwa zimesahaulika muda mrefu sana, especially issue za barabara, issue za maji, issue za sewage. So hizo ndio vitu nataka ku concentrate tuweze kutatua. Sisi hapa Nairobi ukiwepewa hiyo allocation, ukijenga tarmac inakuwa ni kabarabara kadogo sana. Sasa kwa barabara kadogo tuseme ukienda place kama Starehe, hizi constituencies ziko tao, hiyo inakuwa ni pesa mingi, unaweza fanya job mob sana. Lakini ukija huku kwetu hiyo pesa ni kidogo sana. Lakini ndio nasema ile pesa kidogo tuko nayo tuna allocate pale tutaweza, tuone kama tutasaidia wananchi wetu.
In Nairobi, Kasarani ndio constituency kubwa sana. So when it comes to allocation, you cannot compare Kasarani with other areas. So tunaomba pia national government, wakati mnapatia huyu mheshimiwa Karauri, wakati mnapatia zile constituencies zingine mambo ya barabara, muangalie Kasarani na macho ingine, kwa sababu in terms of geographical, area yetu ni kubwa, in terms of population sisi pia tuko wengi.
Na mtazamaji, na wengi walimuita dada mrembo, ukipenda Hadija Ali, ni mtangazaji nguli wa shirika la KBC.